Serikali yetu ya UDA, mutatosheka lini na damu ya watu? Manake imekuwa too much. Kutoa mtoto wa mtu kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, tena unamtoa kwa mikono ya wazazi. Alikuwa anakula lunch, hata hajamaliza lunch. Umembeba, umempeleka Nairobi, within 24 hours mzazi anapata ripoti kwamba mtoto wake ameaga dunia. Kama ni wako wewe yule ulioyatenda hayo, how do you feel? Utachukuliaje? Ni mtoto wako na ni mtoto wa kipekee, huna mtoto mwingine.
Kama ningekuwa ni mimi, ni kwamba yule deputy angekuwa prison, angepelekwa hata kotini, angekuwa prison direct, na wale polisi wote walioenda kuchukua Ojwang kule Homa Bay, kwa sababu Ojwang tunamjua baba yake, vile tumehustle hapa Malindi, si jambo, ni jambo ya huzuni sana.
Mtu anapofanya makosa si ashikwe, afunguliwe mashtaka, kama ni kufungwa afungwe. Tumeona haya kutokea mwaka uliopita, vijana walipoandamana sababu ya finance bill, vijana wengi sana waliuawa, na hatukukufa moyo. Vijana tumeendelea sababu tunataka haki.
Huyu mtu atoe direct mpaka prison, ama kama sivyo ashikwe na mambo ya Ojwang ifanywe kama yuko ndani.
Viongozi sasa waelewe, kama umejua hautakosolewa, kama unataka usikosolewe, toka kwa ofisi ya umma. Hiyo ndio haki. Manake ni pesa ya umma, lazima utakosolewa, lazima watu watakuangalia. Scrutiny is a must. Lazima utaangaliwa, hautawachiliwa. Kama una deal na ofisi ya umma, ujue lazima scrutiny iko. Kama hutaki kukua scrutinized, we toka kwa ofisi ya umma.
Na kusema kweli, hiyo ni tisho tu ya kutia woga vijana wasiendelee kufanya tetesi katika mitandao. Lakini sisi vijana tunaongea kwa ujasiri kwamba tutaendelea mitandao, lazima tutaongea. Kama we ni kiongozi lazima ukosolewe. Na nashindwa huyo bwana Lagat kutokea juzi siku hiyo itokee taka sasa bado hayuko ofisini. Ofisini akifanya nini? Katika nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, sasa hii angekuwa amepave way kwa investigation ziendelee.
Inaonyesha ni wazi kabisa alikuwa anatoa ukweli kuhusu corruption. Kwa nini watu wengine wote waliokuwa wana comment kuhusu corruption wasiuawe, ni yeye peke yake? Ni kitu ambacho kimetuhuzunisha sana. Hata nikizungumza na kijana wangu kwa simu anasema haamini kama huyo kijana amefariki. Nikamwambia ameuawa. Na huko Nairobi uende ukacheki huko. Ni makosa sana. Na hii serikali, is this the broad based government we wanted? Hii ndio broad based government ambayo tulikuwa tunataka. Sisi tunatarajia kama ni broad based government hiyo inawakilisha maslahi ya mwananchi na wafuate due process of the law.